Naam, wana ukuu wa Mwafrika, niwaambie tu kweli kuwa M23 wanachezea kichapo cha hatari kutoka kwa wazalendo ambao wanajiita ni jeshi la akiba chini ya Jenero William Amuri Yakutumba, ambaye jenero huyu kwanza aliteuliwa na rais wa Kongo Felix Tshisekedi katika kusimamia vijana wa kizalendo ambao wamekuwa sasa katika kutaka kulipigania taifa lao, taifa la Kongo, dhidi ya wahuni ambao wameivamia Kongo, dhidi ya wahuni ambao wanaua watu. Hapa naongelea muunganiko wa haya makundi mbalimbali ambayo ndani yake kuna kundi la M23 ambalo kundi hili hapa mkubwa wake ni Sultani Makenga kwa sasa, lakini limewahi kuongozwa na bwana alikuwa anaitwa Jean Bosco Ntaganda ambaye kwa sasa yuko ICC, alishtakiwa huko. Limewahi pia kuongozwa na Nkunda Batware Mihigo ambaye kwa sasa, kwa taarifa za chini chini, ni kuwa yuko katika taifa la Rwanda, huyu Nkunda Batware Mihigo. Lakini sasa hapa yuko General William Amuri Yakutumba ambaye yeye sasa baada ya kukabidhiwa hiki kijiti amekuwa akienda sambamba na manyang'au wanaoitesa Kongo, manyang'au ambao wanasababisha Kongo kusiwe na amani, hasa hasa hii Kongo Mashariki, kwa sababu Kongo Mashariki ile ni tajiri kwa madini, na madini kama ya cobalt, lakini madini pia vile vile kama ya haya, maana kuna cobalt pale alafu kuna coltan. Kwa hiyo ndio maana vita viko pale. Shutuma hizi zimekuwa zikienda sana kwa taifa la Rwanda kuhusiana na kuwafadhili hawa M23, lakini Rwanda imekuwa ikikanusha, ingawa wa mataifa mbalimbali kutoka nje ya Afrika, mashirika mbalimbali yamekuwa yakiishutumu Rwanda kwa kuwapa silaha waasi hawa wa M23. Kwa hiyo kichapo kinaendelea kwa upande wa M23. Ndio maana uwaga hausikii, kwa sababu wao upande wao wakipigwa hausikii wakitangaza, lakini wao wakichukua mji huwa wanatangaza kweli kweli. Kwa mliona walichukua hiyo Kivu, alafu no, walichukua Goma. Baada ya Goma wakasonga mbele kidogo, kwa sababu pale Goma kwanza walitangaza wakasema kuwa tumesitisha vita, hatutaendelea na vita kwa sababu tayari mji huu wa Goma uko chini ya udhibiti wetu. Na baadaye wakaanza kusogea mbele, wametangaza vile, nafikiri ilikuwa ni kuwafanya sasa hawa wanaopigana nao au jeshi hili la Kongo liweze kurelax kwanza. Kumbe ni mbinu za kivita, kwa sababu wale ni magaidi. Mwisho wa siku tuseme tu hivyo, yaani tusilembelembe, oh ni waasi, sijui waasi gani, wale ni magaidi. Kwa hiyo sasa ni mbinu za kivita za magaidi wanazozitumia hizo. Kwa wakawa wametumia mbinu za namna hiyo kuwa tumesitisha vita, lakini baadaye watu wamerelax, baadaye wakaendelea tena mbele, wakaenda wakateka mji wa Nyabibwe, baadaye wakaanza kwenda tena mpaka kuja kuteka Bukavu. Na kuteka Bukavu wakasema tunaendelea, tutafika mpaka Kinshasa. Lakini sasa ndio maana mnaona pale wakinini wanaita vyombo vya habari vinakuja vinawarekodi wakiwa wanaongea, lakini wakipigwa huwa hawasemi. Lakini kipigo kinaendelea huku kwa M23. Kwa sababu ukumbuke Rais Felix Tshisekedi amefanya kitu kimoja kizuri sana na kitu kimoja kikubwa sana, na hii ni chini ya waziri huyu wa sheria na katiba ambaye ni Constantine Mutamba. Nafikiri mnamkumbuka huyu mwamba ambaye juzi juzi hapa alikuwa ananyonga vijana wale ambao kwa huku Tanzania tunawaita ni panyarodi, vijana ambao walikuwa wanasumbua, wanaisumbua Kongo, hasa pale Kongo Kinshasa, hayo maeneo ya mjini wakawa wanasumbua sana. Kwa hiyo akawa anawanyonga. Sasa chini ya huyu, lakini pia kulikuwa na taarifa kuwa alikuwa huyu Constantine Mutamba ametumwa kwenda huku Mali kwa mtaalamu Assimi Goita kumuomba msaada wa kuja kukabiliana na manyang'au, kwa sababu ukumbuke wakina Assimi Goita wamekuwa na uzoefu sasa, wakina Traore hawa, wakina Ibrahim Tchiani yule wa Niger wamekuwa na uzoefu. Kwa hiyo chini ya Constantine Mutamba sasa ni kuwa wametengeneza katiba au wameandika katiba upya, kuibadilisha tuseme katiba ambayo katiba hii itakuwa haimtambui Mtutsi yeyote kama ni raia wa Kongo.
Na katiba hii ni kuwatambua Watutsi kama hawa ni wakimbizi. Ndivyo ambavyo wanaandika hiyo katiba, na suni hiyo katiba itakuwa hewani tayari kwa taifa la Kongo. Kwa maana yake sasa wataanza huo mkakati wa kutokutambua Watutsi, kwa sababu ukumbuke M23 wengi pale ni Watutsi ambao Watutsi hawa wanadai wanapigania historia. Lakini ni historia gani sasa ambayo mnayoipigania kwa kuua raia? Wanasema sisi ni Wakongomani lakini wa jamii ya Kitutsi. Kwa hiyo sasa ndo maana hapa sasa Rais Tshisekedi ameamua sasa kutunga hiyo sheria hii ya kutokuwatambua kabisa Watutsi ndani ya taifa ili la Kongo. Kwa hiyo hiyo sheria ikishakamilika basi watu wajiandae. Sheria hiyo ikishakuwa sawa basi Watutsi wajiandae. Kwa hiyo hiyo ikawa imeenda hivyo. Kwa hiyo huyu Felix Tshisekedi pia amesema anaunda sasa jeshi bora, kwa sababu jeshi lililokuwepo baadhi ya wanajeshi walikuwa ni wasaliti, baadhi wanawapigia simu hawa maadui waasi wa M23 kwa sababu ya usaliti. Kwa hiyo kukawa sasa haiwezi, yani hawawezi kuendelea au kufanya maendeleo kwa sababu ya mambo kama hayo. Kwa sababu sasa kama itafika mahali awa jeshi la nchi ambalo ndani yake kunakuwa na wasaliti ambao wanashirikiana na adui, vita hivyo hamwezi kuvishinda. Kwa hiyo ndio maana hasa Felix Tshisekedi amesema sasa anaandaa jeshi bora ambalo jeshi hili ni jeshi la watu ambao sio wasaliti, kwa sababu ilifika mahali eti mwanajeshi wa Kongo analipwa fedha, mfano kwa huku Tanzania 50,000, anasaliti nini nchi yake. Kweli huo sio uzalendo. Kwa hiyo ndio maana sasa ikabidi General William ya Amuri Yakutumba aweze kuingia hapo, na maana ili wanaliita ni jeshi la akiba la wazalendo. Sasa vijana wazalendo ambao wameamua kupigania taifa la Kongo, walioamua kupigania maslahi ya taifa lao. Kwa hiyo hii ndio maana iko hivi. Kwa hiyo tunaendelea pia kuangalia, kwa sababu umeona hapa mara kadhaa nimekuwa nikijiuliza maswali kuwa inakuwaje rais wa Kongo Felix Tshisekedi ambapo ameitwa kwenye hii mikutano na SADC lakini pia na East African Community hakuja kwenye hii mikutano, inakuwaje? Lakini kumbe Tshisekedi ana akili zaidi, naweza kukiri hilo, ana akili zaidi kwa sababu tunakumbuka historia ya mwaka 1994 wakati ambapo rais wa Burundi alikuwa anaitwa Cyprien Ntaryamira pamoja na rais wa Rwanda alikuwa anaitwa nani? Habyarimana, Juvenal Habyarimana. Wakati wanatoka huku Tanzania, wakati wanarudi Rwanda sasa, kwa sababu hata huyu Cyprien Ntaryamira ambaye alikuwa ni rais wa Burundi, alipata lift kwenye ndege ya rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana, akatunguliwa pale wapi? Pale Kigali, Rwanda, na habari yao ikawa imeishia hapo. Sasa hili ni jambo la kutisha, kwa sababu imagine marais wawili wanakufa ndani ya ndege moja kwa ajali, viongozi wakuu wa nchi. Kwa ndio maana unaona Tshisekedi hapa kidogo yeye alikuwa na wasiwasi, hakutaka kuja Kenya. Iliitishwa, aligomea. Ikaitishwa huku SADC akaigomea, ikaitishwa Bongo hapa akaigomea, ikaitishwa Umoja wa Afrika, sasa viongozi AU ile wakakaa Ethiopia akaigomea. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza mbona, lakini kama ni kutoka ametoka ameenda nje ya nchi. Nadhani kwake nje ya nchi kule kunakuwa na usalama zaidi kuliko huku Afrika, kwa sababu anajua na anaelewa vizuri sana, kwa sababu ya tuhuma ambazo Kongo imekuwa ikishutumu Rwanda pamoja na Uganda, kwa sababu juzi tumeona hapa ambapo General Muhoozi Kainerugaba, General wa Uganda, ambapo ametuma jeshi kuingia katika huku maeneo haya ya Bunia Kongo, ambapo sasa akasema kuwa Wahima wa jamii yake wanateswa Kongo. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyosababisha Felix Tshisekedi hajahudhuria hii mikutano iliyoitishwa. Na juzi hapa amesema kukaa meza moja na hawa M23, kwa sababu maazimio ya East African Community na SADC ilikuwa ni kuwa wakae meza moja wajue, yani kwenye meza ya amani wakae pamoja wajue kuwa huu mgogoro watasuluhishaje. Lakini Felix Tshisekedi Hiyo. Amesema hapana, siwezi kuwa dhaifu kiasi hicho eti nikakae nisikilize magaidi wanasema nini. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo sasa Felix Tshisekedi yeye amegomea. Ingawa sasa sisi tunasema kuwa mgogoro ulipofikia unahitaji political solution na sio vita viendelee, lakini sasa ukisema political solution watasuluhisha kwa namna gani, wakati ambapo sasa yani ujue wameshafika mbali zaidi, wameshaenda mbali zaidi kwenye huu mgogoro. Kwa ndio maana mambo yako hivyo. Kwa ndugu zanguni, tusidanganyane, hawa M23 wanachezea kichapo cha hatari kutoka kwa wazalendo, vijana wazalendo wa taifa la Kongo ambao wako chini ya General William Amuri Yakutumba. Asanteni sana ndugu zanguni, ninawashukuru.